الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الحي الباقي الذي أضاء نوره الآفاق ورزق المؤمنين حسن الأخلاق. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه على الصعاب والمشاق، ونعوذ بنور وجهه الكريم من ظلمات الشك والشرك والمعاصي، ونسأله السلامة من النفاق وسوء الأخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله القوي الرزاق الذي أرسل الرسل وأنزل الكتب ليعلم الناس أن إليه يومئذ المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المتمم لمكارم الأخلاق، خير من صلى وصام ولبى وركب البراق وترك فينا ما إن تمسكنا به علمنا أن ما عندنا تنفد وما عند الله باق. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه المتمسكين بالوفاق. أما بعد، وجه الله سبحانه وتعالى. Tunatanguliza khutba yetu na maneno yetu kwa kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa kamilifu na njema nastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ni mwenye uhai wenye kudumu na yeye ndiye ambaye atakayebaki milele. Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye nuru yake imeangaza anga zote za ulimwengu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku waaminifu tabia zilizokuwa njema. Tunamuhimidi yeye aliyetukuka Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuhimidi yeye aliye juu Rabbul Izzati wal Jalal, na tunamuomba msaada yeye kwa yale ambayo ni mazito kwetu sisi kama binadamu na yale ambayo ni matatizo kwetu sisi kama binadamu. Hakika hakuna msaada isipokuwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajikinga kwa nuru ya uso wake mkarimu Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na giza la shaka na shirki na maasi ambayo tunayemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba Allah usalama, tunamuomba Allah aweze kutusalimisha kutokana na nifaq, unafiki pamoja na tabia zilizokuwa mbaya. Na ninashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mwenye nguvu na mwenye kuwaruzuku waja wake, ambaye aliwatuma mitume kutoka kwake na pia vile vile akateremsha vitabu ili iwe ni mwongozo kwa waja wake, viumbe wake ambao waliwaweka duniani, ili watu waweze kujua ya kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndipo ambapo viumbe vyote vitarejeshwa kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Bila ya shaka hakuna sehemu yoyote ile ambayo utakayorejea, hakuna sehemu yoyote ile ambayo utarudi isipokuwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tembea kona zote za ulimwengu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, zunguka unavyotaka ulimwengu, utarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa msafara ni kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Na ninashahidia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mutammimu al-makarimi al-akhlaq, mutammimu makarimi al-akhlaq, ambaye ndiye ambaye alikuja kutimiza tabia iliyokuwa njema kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye mbora kuliko wote ambao walioswali, ndiye mbora kuliko wote ambao waliofunga. Miongoni mwa walioswali ndiye mbora wao, miongoni mwa wale ambao waliofunga yeye ndiye mbora wao, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama.
Na miongoni mwa wale ambao waliitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao walikubali ujumbe kutoka kwa Allah, basi yeye ndiye mbora wao Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ambaye Allah alimtukuza ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala alitukuza utajo wake, akatukuza sheria ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa vielelezo vingi katika yale ambayo aliyoyadiriki na kuyapitia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Na mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alituachia yale ambayo tukishikamana nayo tutajua na tutatambua ya kuwa yale ambayo tunayoyamiliki au yale ambayo yaliyokuwa kwetu ni yenye kuisha, na yale ambayo yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yenye kudumu milele. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumswalia na msalimishe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wake na sahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, yamurru alaina zamanu bila waqfatin, wakati unapita katika maisha yetu bila kisimamo chochote kile, unaendelea hata kama wewe utasimama kwenye mambo yako, hata kama wewe utaondoka, hata kama wewe utaamua kuweka mipaka fulani kwenye vitu vyako, wakati utaendelea tu, wakati hausimami, wakati hautosimama abadan, unaendelea, unasogea mbele, hauna kituo chochote kile. Wala yatamahalu li ahadin min ajli ta'dili khutatihi, na wala wakati hausimami kwa yoyote, wakati hausimami kwa ajili ya yoyote ili aweze kutimiza zile hatua zake na mipango yake ambayo ameipanga katika maisha yake. Wakati haumsubiri mtu, bali ni jukumu lako wewe kuweza kuutumia wakati vyema. Wakati hautokusubiri kamwe. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mazingatio makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka kwenye wakati. Falaqilu, yule ambaye ni mwenye akili, man yastaghillu waqtahu fi tazayyuni bittaqwa wal akhlaqi alfadila, yule ambaye ni mwenye akili ni yule ambaye atakayetumia fursa ya wakati wake ambao alipewa na Allah, lile fungo la muda ambao alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake, akalitumia fungo hilo la wakati kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kwa tabia zilizokuwa bora na njema anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khuluqul hasanu, na tabia zilizokuwa njema au tabia njema, sifatu sayyidil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni sifa aliyojipamba nayo kiongozi wa mitume Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wa afdalu al-a'mali wa afdalu a'mali siddiqin, na katika matendo bora ya wale ambao ni wa kweli kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhlaqu sayyi'a, na tabia zilizokuwa mbaya, hiya sumumul qatila, ni sumu zenye kuua. Wal makhazi alfadhiha, na pia vile vile ni udhalili wenye kufedhehesha pindi ambapo mtu atakuwa yuko na tabia zilizokuwa mbaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na tabia zilizokuwa mbaya. Wa amara Allahu ibadahu almu'minina bi an yatakhallaqu bil akhlaqi alhasana, na Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwaamuru waja wake waaminifu waweze kujipamba na tabia zilizokuwa njema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake ya kuwa hakika Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye ni Allah, ameitoa amri, amekuamrisheni nyinyi muweze kushikamana na uadilifu, muwe waadilifu katika yale ambayo mnayafanya. Na bila ya shaka uadilifu ni katika al-akhlaq al-fadila, ni katika tabia zilizokuwa njema ambazo anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah amekuamrisheni muwe waadilifu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal ihsan, na pia vile vile Allah amekuamrisheni Muweze kufanya ihsan, muweze kufanya mema. Na jema la kwanza ambalo utakalosimama nalo wewe mja wa Allah ni wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Rabbul Izzati wal Jalal. Fa innal ihsana an ta'budu Allah ka'annaka tarah, hakika ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, na ikiwa kwamba humuoni, tambua ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Rabbul Izzati wal Jalal. Allah ametuamrisha tuweze kuwa waadilifu na tuweze kuwa na tabia zilizokuwa njema. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kufanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Wa ita'i dhil qurba. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyazungumza hayo yote, uadilifu na wema, na pia vile vile kuwatendea wema watu wako wa karibu, ili kuunga ule undugu uliopo baina yenu. Kisha Allah anakukatazeni msiwezi kufanya yale ambayo ni maovu machafu, msiyafanyi. Alfahsha wal munkar, msifanyi hayo. Allah amekukatazeni, jiwekeni nayo mbali. Walbaghi, na pia vile vile Allah amekukatazeni kuvuka mipaka ambayo aliiweka Rabbul Izzati wal Jalal kwa waja wake, kuvuka mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mja wa Allah, lazimiana na sheria ya Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha Allah anamalizia katika maneno yake akisema, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anakupeni mauidha, Allah anakukumbusheni ili muweze kufanyeje? Muweze kukumbuka na kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni ukumbusho kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Wale ambao ni wacha Mungu wataupokea vyema ukumbusho kutoka kwa Allah. Wale ambao ni wema wanamcha Allah wataupokea vizuri ujumbe huu kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, na watauweka ujumbe huu kwenye matendo yao. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna jambo ambalo unaweza ukajivunia kwenye maisha yako ambalo litakuwa msaada mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kama mja kujipamba kwa tabia zilizokuwa njema. Hii ni amri kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Fanasalu Allah at-tawfiqa was-salama. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, himidiwe na washukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari tumeyasikia maagizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho kutoka kwake tumeyapokea na tumeyasikia, tuweze kuyaweka katika matendo, tujipambe kwa tabia zilizokuwa njema. Hiyo ndiyo amri aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika maneno yake, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, sema, waambie hao, waambie ummati wako ya kuwa hakika Mola wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha uchafu na maovu, yale ambayo yaliyokuwa wazi na yale ambayo yaliyofichamana, Allah ameyakataza. Rabbul Izzati wal Jalal, ni jukumu lako wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumcha Allah, muokope Allah fi sirri wal alani, kwenye siri na dhahir muokope Allah. Yote hayo aliyaharamisha Allah, si kwamba aliyaharamisha dhahir peke yake, bali na siri Allah aliyaharamisha. Rabbul Izzati wal Jalal. Wal akhlaqul hasana, na tabia zilizokuwa njema waja wa Allah, kanat min ahdafi bi'thati nabii sallallahu alayhi wasallama, tabia njema ilikuwa ni katika malengo ya kutumwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira anasema ya kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah msalie na msalimishe, anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume anasema hakika mimi nimetumwa ili nije kutimiza tabia iliyokuwa njema ulimwenguni. Hakika mimi nimetumwa ili nije kufunza tabia iliyokuwa nzuri. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Na Allah alimsifu katika maneno yake akimwambia wa innaka la ala khuluqin azim, na hakika wewe una tabia iliyokuwa tukufu, una tabia nzuri, mpaka wale ambao wasiomwamini Allah, mpaka wale ambao hawakuipokea vyema risala ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walikiri ya kuwa hakika wewe Muhammadi una tabia zilizokuwa njema. Huyu ni Rasulullah. Na Allah akasema katika maneno yake ya kwamba alituwekea kiigizo kizuri kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukitaka kufaulu kwenye maisha yako mtazame mtume wako. Ukitaka kuongokewa na mambo yako mtazame Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Idha aradta saadata fi daraini, ukitaka furaha katika nyumba mbili, dunia na akhera, mfuate Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, qul, waambie hao, waambie umati wako, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kwamba mnampenda Allah, ukweli wa kumpenda, mapenzi ya uhakika, muweze kunifuata mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Risalatun min indillahi subhanahu wa ta'ala, ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi wenye kupokea ujumbe kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal? Wako wapi wenye kuyapokea mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi nyingine ya kuwa ittaqillaha haythuma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ambapo utakapokuwa, mche Rabbul Izzati wal Jalal. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na uweze kufuatisha lile baya ulilolifanya, lifuatishe na wema. Kama ulimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni binadamu, bila shaka utamkosea Allah. Wewe ni binadamu, bila shaka utapatwa na ghafla. Hakuna ambaye atakayeishi maisha yake mazima isipokuwa utamjia muda katika uzima wake na maisha yake atapatwa na ghafla, atatoka kidogo nje ya mstari. Yale mabaya ambayo uliyafanya, rejea kwa Allah. Na hii ni sifa ya wacha Mungu. Wacha Mungu wanatubia kwake Allah, wacha Mungu wanarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fuatisha lile baya ulilolifanya kwa wema ambao wanaupenda Allah subhanahu wa ta'ala, na uweze kujutia lile baya ambalo ulilolifanya, na uweke maazimio ya kweli, maazimio ya kweli ya kuwa hutorejea kwenye lile ambalo ulilifanya, ulimkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fuatisha baya lako ulilolifanya. Ubinadamu umekutokea, lifuatishe kwa wema, usikate tamaa. La taqnatu min rahmatillahi abada, msikati tamaa kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika waovu ndio wana sifa ya kukata tamaa kwenye rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari mimi nimeshafanya mengi, mimi ni wa motoni tu. Mja wa Allah, maadamu bado unapumua, ni fursa Allah amekupa. Rejea kwa Allah, milango ya tauba iko wazi. Maadamu haukufia kwenye yale maasi ambayo uliyafanya, ni fursa Allah amekupa, rejea kwa Allah. Fuatisha ubaya wako kwa wema anaoupenda Allah, kwa wema ambao walikuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza katika maisha yako. Mtume akaendelea katika maneno yake akisema ya kwamba wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uweze kuishi na watu, uweze kuwa na tabia nzuri kwa watu, uweze kuwa na mwenendo mzuri kwa watu. Ishi na watu kwa wema, ishi na watu kwa uzuri, mpendee mwenzako kile ambacho unakipenda kwenye nafsi yako. Aliyathibitisha hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Usilopenda pia kufanyiwa usimfanyii mwenzio. Kama wewe unachukia ukidanganywa, basi usimdanganyi mwenzio. Kama wewe unachukia ukitapeliwa, basi wewe usimtapeli mwenzio. Kama wewe unachukia kuharibiwa vitu vyako, usiharibu vya wenzio. Kama wewe unachukia asifanyiwi ubaya mzazi wako, nawe pia usiwafanyii ubaya wazazi wa wenzako. Lile ambalo usilopenda kufanyiwa usimfanyii mwenzako. Ndugu yangu Muislamu, ishi na watu kwa wema, Ishi na watu kwa uzuri. Haya alikuamrisha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Na imekuja hadithi nyingine kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal, Abu Hurairah anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, yale ambayo yatakayoingiza watu wengi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaulizwa vile vitu ambavyo vitaingiza kwa wingi watu ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alipoulizwa hilo swali akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, taqwa Allah, ucha Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza alilitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katika maneno yake amezitoa amri kwenye nafasi tofauti, akiwaamrisha waja wake waweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume analitaja hilo jambo la ucha Mungu, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa lipo katika mambo ambayo itakuwa ni sababu ya watu wengi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, Mtume akasema wa husnul khuluqi, na tabia iliyokuwa njema, tabia nzuri. Mja wa Allah Muislamu, sifika kwa tabia zilizokuwa njema, tabia njema kwa waja wenzako, tabia njema kwa binadamu wenzako. Mche Rabbul Izzati wal Jalal na uweze kuishi na watu kwa wema na uzuri. Hakika yule ambaye atakayefanya haya ndiye ambaye atakaye amefaulu dunia, atakayekuwa amefaulu duniani na akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ala kulli muslimin an yatakhallaqa bil akhlaqi alhasanati alfadila, ni jukumu la kila Muislamu kuweza kujipamba kwa tabia zilizokuwa nzuri na bora ambazo anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yatajannaba min al-akhlaqi as-sayyi'ati al-qabiha, na aweze kujiweka mbali na tabia zilizokuwa mbaya, tabia mbovu, awe ni yeye mwenyewe na kwa ajili ya jamii yake kwa ujumla. Yale ambayo unayafanya, fikiria, usijitazami wewe tu, tazama na jamii ambayo inayokuzunguka, tazama jamii kwa ujumla, usijitazami wewe mwenyewe. Na Uislamu sio dini ya mtu kujitazama yeye mwenyewe, hapana. Uislamu ni dini ambayo yatazame maslahi yako na yatazame maslahi ya wengine. Kama nilivyosema, usilopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzio. Huu ndio Uislamu. Lile ambalo unalopenda nafsi yako ipate, lile ambalo unalopenda wewe ufanyiwe, mpendee mwenzako pia alipate, mpendee mwenzako pia afanyiwe jambo hilo, maadamu nawe pia unalipenda. Huu ndio Uislamu ambao alituachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Unapoufanya wema, jitazame wewe na itazame jamii inayokuzunguka, na unapoufanya ubaya, jitazame wewe na utazame jamii inayokuzunguka. Haya ni maagizo na maamrisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumetoa mahimizo mengi kuhusu waja kujihimiza na kufuata tabia iliyokuwa njema aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na aliyoifunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafunzo yake. Tunakuja kuzungumza pia baadhi ya tabia zilizokuwa mbaya ambazo zimechukua nafasi kubwa na zimezagaa katika jamii yetu, ambazo ni lazima tuzikemee bila shaka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshalithibitisha ya kuwa sisi ubora wetu umesimamia kwenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoichukua risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alimwamrisha aanze kuufikisha ujumbe wake kwa wale watu wake wa karibu. Wa andhir ashirataka alaqrabin, na uwalinganie hao watu wako wa karibu, ndugu zako wa karibu wafikishie, nao pia kwa taufiki ya Allah watawafikishia wengine. Risala hii tunaielekeza katika ulimwengu mzima. Nyie ambao mmechukua hapa, wafikishieni wengine bila shaka.
Kila mtu ambaye atakayeipokea risala kutoka kwa Allah, atakayepokea mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni jukumu lake kuweza kuwafikishia wengine, ni jukumu lake kuweza kuwaongoza na kuwafunza wengine. Hayo ndiyo mafunzo ya dini yetu ya Uislamu. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika tabia ambazo zimekuwa mbaya, ambazo zimezagaa, miongoni mwazo tunaanza na namba moja, tunaanza kuzungumzia tashabbuhu rijali bin nisa wa tashabbuhu nisai birrijali, wanamume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanamume. Tumefikia hatua katika ulimwengu leo, mwanamume anataka kuchukua nafasi ya mwanamke na mwanamke pia anataka achukue ile kiwama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mwanamume, na hawajatosheka na hayo, imefikia mpaka kwenye matendo yale ambayo wanayafanya, yatashabahuna bin nisa wanisau yatashabbahna birrijal, wanamume wanajifananisha na wanawake na wanawake wanajifananisha na wanamume. Haya ni majanga yaliyokuwa makubwa, jamii imeangamia, tumekwenda pabaya. Leo imefikia mtoto wa kiume anavaa sketi, anatembea barabarani, anaona ni fashion, ndiyo usasa. Msanii fulani amevaa, mtu fulani maarufu amevaa. Wanatengeneza matamasha makubwa makubwa ulimwenguni ya fashion, ya kuweza kutoa staili mpya. Wewe kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, unatazama unasema, na mimi nakwenda kwa taere wangu, nina taere wangu atanishonea huu mtindo, bila kuzingatia misingi ya dini yako, bila kuzingatia misingi ambayo alikuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Leo vijana wetu wa Kiislamu wanaweka hereni kwenye masikio yao, wanatembea mjini na anajiona kuwa yeye ni gangi, anaona ya kuwa yeye anaweza kila kitu. Mja wa Allah, kumbuka ulipotoka, ulitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake utarejea, kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Ulizaliwa huna nguvu hata moja wewe, leo unapata wapi ujasiri wa kuyafanya aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala? Leo unapata wapi nguvu ya kuyafanya aliyoyakataza Rabbul Izzati wal Jalal? Leo vijana wa Kiislamu wanatembea, wanavaa mabracelet kwenye mikono yao, wanavaa. Umekuwa mwanamke, umekuwa binti, vipi wewe mtoto wa kiume unataka uchumbiwe wewe? Mbona unataka kujifananisha na wanawake? Hayo ni katika mapambo ambayo Uislamu umeyaweka haswa kwa ajili ya wanawake, na Uislamu umeweka utofauti. Mwanamume na mwanamke hawawezi wakawa sawa, mwanamke na mwanamume hawawezi wakafanana. Mwanamke ni mwanamke na mwanamume ni mwanamume. Hata majina yao tu tayari yanakukataa kuwa hawa watu hawafanani, huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamume, si kitu kimoja. Wewe mja wa Allah, vijana wa Kiislamu leo wanatia hereni, wanavaa bracelet kwenye mikono yao, wanaweka cheni kwenye shingo zao, mpaka imefikia hatua maovu ambayo tunayoyafanya nje ya nyumba za Allah tumeyaingiza mpaka katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakuja msikitini, swafa ya kwanza kabisa anaswali na amevaa cheni, anakuja. Unakuja kutuletea usanii msikitini, unakuja kutuletea usanii kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipo vingi sana katika mila za wale wasiomwamini Allah, katika mwenendo ya wale ambao waliomkataa Allah, waliompinga Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tunayafanya na tunayaridhia na kwa mapenzi makubwa tunayafanya. Leo mtu unaona ufahari kujiita jina la mtu fulani, unaona ufahari kushabikia mtu fulani ambaye hana lolote mbele ya Allah. Ni ulimwengu tu Allah aliwafungulia. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua mengi mengi dhahir, na Allah akatumikisha dhahiran min alhayati dunya, bimaana wanajua mengi katika yale ambayo tunayaona kiuinje katika uhai wa dunia, lakini hakikatu dunya yaarifuha almu'min, uhakika wa dunia anaujua mwaminifu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anatazama maisha binadhratin tadabburiyatin, Kwa muono wa mazingatio, anaitazama dunia, anajiuliza mimi nimetoka wapi, nimekuja hapa kufanya nini? Huyo ni mwaminifu. Lakini wale ambao wasiomwamini Allah, wale ambao waliopewa vitabu kabla yetu, walitupilia risala ya Mtume Muhammad, wakatupilia mbali amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawafungulia dunia kiwinje. Wana mengi sana ambayo walifunguliwa katika ulimwengu. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, na huko akhera wameghafilika, hawana chochote ambacho wanachokijua kuhusu akhera. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana lolote. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, yule ambaye anayetaka machumo ya akhera tutamzidishia katika machumo yake. Wa man kana yuridu hartha dunya, na yule ambaye anayetaka machumo ya dunia, nutihi minha, tutampa fungo katika machumo ya dunia. Sio kwamba hata uipende dunia kiasi gani hutoipata dunia yote. Hata uipende dunia kiasi gani, Allah hatochukua dunia yote ya kukabidhi wewe, hapana. Allah amesema nutihi minha, tutampa fungo katika machumo ya dunia. Yule ambaye ni mtu gani? Ni mpenzi wa dunia. Allah atampa fungo katika machumo ya dunia. Wama lahu fil akhirati min nasib, na akhera mbele ya Allah hatokuwa na fungo hata limoja. Mja wa Allah, mko wapi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Jamii yetu maovu yanafanyika tunanyamaza, maovu yanafanyika tunakaa kimya, tunayaacha yazagae. Leo watoto wetu wadogo, jamii yetu ambayo inakuja, mtoto anakuwa anaona kaka yake anavaa hereni, kaka yake mwingine sijui anaweka cheni, kaka yake anavaa sketi. Kesho kutwa baada ya miaka kadhaa tutatembea barabarani, hatujui tofauti kati ya Abdallah na Mwajuma, hatujui tofauti kati ya Umar na Fatima. Tunawatazama wote, tunawaona wanafanana. Mbona wanafanana? Arrijalu tashabbahu binnisa, wanamume wamejifananisha na wanawake. Wannisau tashabbahna birrijali, na wanawake wamejifananisha na wanamume. Haya ni majanga makubwa sana. Leo vijana wa Kiislamu wanakuwa wanaweka nywele, wanasuka kama wanawake. Janga ambalo limeingia katika mji wa Kibenga. Vijana wa Kiislamu wanasuka kama wanawake na wanaingia katika majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuja kuswali na kwenda kuswali, anakuja sofa ya kwanza hapa amesuka kama wanawake. Haya ni matatizo na ni majanga. Anakuja anakuletea dalili ambazo zisizokuwa na misingi yoyote. Eti Mtume katika sifa zake alikuwa na nywele nyingi. Ndiyo, alikuwa na nywele nyingi, alisuka kama wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi, na ahyana ni Mtume alikuwa akizifunga nywele zake kwa nyuma, anazifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasatan akiwa kwenye safari zake. Ndiyo, Mtume alikuwa na nywele nyingi. Kuna yule ambaye alikukataza kuacha nywele zako ziwe nyingi? Hakuna ambaye alikukataza. Lakini swali, je, unazikirimu nywele zako? Mtume hakukataza kufuga nywele, lakini wewe mtoto wa kiume nywele zako unazikirimu, unazichanua, unazipaka mafuta wewe. Wengine wanaweka nywele zimekaa zimejaa chawa na torotoro. Huu ni uchafu na sio maamrisho ambayo aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni usafi. Na wale wengine wanakuja wanaanza kutafuta fatwa sasa za kuwapendezeshia vile ambavyo wanavyovifanya. Vipi ustazi, naweza nikaweka dread? Hizo dread wewe ulizitoa wapi? Na ni zitazame ni mila za watu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mafunzo na katika kawaid za ahli sunnati wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, mtanisamehe kuhusu muda, lakini lazima tukemee haya majanga ambayo yaliyoko hapa katika itikadi za ahli sunnati wal jamaa ambayo wanakwenda nayo, jambo lolote lile ambalo halipo katika ibada, halipo katika sheria, ambalo limewekwa kisheria, ambalo ni katika vitu vya kujifananisha na wale makafiri, hilo jambo limekatazwa, mtu usilifanye. Hiyo ndio itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa. Alafu mtu anakuja kutafutia mafato. Leo imekuwa Waislamu anauliza maswali ya dini yake, Sio kwa sababu ajue ukweli, anauliza maswali ya dini yake kwa sababu apate jibu linaloendana sawa na matamanio ya nafsi yake. Na ndio maana akija kwangu akipata jibu ambalo haliko sawa na matamanio, hatotosheka na jibu langu. Atakwenda kwa Sheikh Juma, Sheikh Juma wewe unasemaje? Atakwenda kwa Sheikh Muhammad hapa atasema, Sheikh wewe unasemaje? Wote tukiwa kama tumekwenda kinyume na matamanio ya nafsi yake, anasema hawa ni wakaziaji, wanakaziaga dini, wanakazaga sana, tunakaza, tuko na spana na tournevis, tunakaza nini? Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakaza nini? Hii ni dini ya Allah. Mtume alikuja yeye mwenyewe anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nilitumwa mimi Muhammad kuja kueneza ulimwenguni tabia iliyokuwa njema. Bimaana kila sehemu ambayo Uislamu utafika ukawakuta wako na mila za hovyo hovyo, Uislamu unakuja kuwafunza tabia na mila za uungwana. Huo ndio Uislamu. Haijalishi ulichokutwa nacho unakipenda kiasi gani, haijalishi ulichokutwa nacho unakiamini kiasi gani, bali tunamfuata Mtume Muhammad, tunafuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wa Kiislamu, acheni kuweka hereni kwenye masikio yenu. Unajifananisha na Ashura, unajifananisha na Mariamu na Aisha, unataka uchumbiwe na wewe wakuoe. Haya si majanga makubwa sana. Hiyo yote nini? Kwa sababu msanii fulani ameweka fashion ili uonekane kama we ni bitozi wa mjini, uonekane kama we ndio sharobaro wa mjini, bisho wa mjini, unapendeza, unajua kuvaa, unajua kuvaa nini, uko unavaa vitu vya hovyo, unavaa kujifananisha na wanawake, unavaa masketi. Leo mabinti zetu wa Kiislamu, tazama kuanzia hapa kwenye huyu mji wetu, tazama wanatembea wanavaa nini mabarabarani. Binti yako wa Kiislamu amepata kazi sijui ni mvile huko, akitoka sasa anakwenda sasa anajifananisha na hao hao ambao wenyewe anakuaga nao huko kazini. Amepiga suruali tight, amebanisha, amevaa na kampira au kashati juu, kisha amechukua amepiga kamtandio kamchongo, alafu anaona kuwa ndio dini sasa. Aliyekuambia kama hijabu ni kufunika kichwa tu ni nani? Nani alikudanganya? Ulipokwenda madrasa ukasomeshwa alhijabu shar'i, hijabu ya kisheria, aliyekufunza hiyo hijabu unayoivaa ni nani? Nani alikufunza? Yako wapi hayo katika maamrisho ya Allah? Yako wapi hayo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Natoka toka tu ovyo ovyo mabinti wa Kiislamu, wengine hadi wa mama wa Kiislamu. Hapa kwetu katika mji wetu na katika miji mingine tunakutana nao. Mwingine ukishakutana naye akishakutolea salamu ndio unashtuka, kumbe huyu ni Muislamu. Madhari yake inadhihirisha kuwa si Muislamu. Hakuna Uislamu kwenye muonekano wake. Akitoa salamu ndio unashtuka, unasema huyu tena, unashtuka. Na aslan mara nyingi tunakutana sisi ambao tunakuja hapa mbele wakati mwingine, sio kusema kwamba tunawajua wote ambao tunaowalingania, tunawajua wote ambao tunaofikisha ujumbe. Wengi unakutana hatuwafahamu, lakini ukikutana na mtu barabarani, yeye anakufahamu, amekuona msikitini, amekuona kwenye darsa, salamu alaykum ustaz, unamkuta yuko kwenye kipenzi kikaptula cha hapo. Wengine wanavaa hadi maboka barabarani, eti amevaa kaptula. Mtu anavaa boka barabarani, mtoto wa Kiislamu. Haya ni majanga, matatizo. Au mama zetu wa Kiislamu, dada zetu, ndio usisemi kabisa. Tutaendelea tu kusema yule ambaye ni mcha Mungu atachukua njia ya Allah. Yule ambaye ni mcha Mungu atachukua njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waaminifu. Na hii aya inakuja kuthibitisha ya kuwa mwaminifu pia anaweza akakosea. Kama makosa ulikuwa ukiyafanya, yawezekana ulikuwa ukiyafanya na imani pia imo ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo ukikumbusha uaminifu ukumbusho utakufaa. Ukikumbushwa bila shaka ukumbusho utakufaa biidhnillahi ta'ala. Waja wa Allah, inna hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho katika maneno ya Allah na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ni jukumu la kila mwaminifu kuweza kupata njia ambayo aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine la mwisho ambalo tunamalizia hutuba yetu, wale ambao mnaotangaza pombe na kamari mjini kwa kuvaa jezi za timu za mipira. Unavaa jezi imeandikwa Sport Pesa, unakuja msikitini kuswali. Unakuja na matangazo ya kamari msikitini. Unakuja na jezi imeandikwa Messi hapa nyuma. Unatutangazia nani? Unamtangazia nani? Kuna wale ambao hawajulikani isipokuwa mpaka nyinyi muwatangaze.
Na mnawatangaza kwa yale ambayo wanayoyafanya, mnakuja na majezi ya mipira msikitini. Haya ni matatizo, ni majanga. Na ninawaelekea pia na wale ambao ni maimamu zetu wanatusali. Kuna wale ambao ni maimamu, anakuja na yeye msikitini, anakuja na jezi msikitini. Alafu ukimuuliza anakuambia, ah bwana, hakuna mambo ya kukaza kaza. Wewe hiyo dini umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Unafuata matamanivu ya nafsi yako. Unaipotosha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutetea ule uovu ambao unaoufanya. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnayasema yale ambayo msioyafanya? Kwa nini? Wewe ndio kiigizo, kioo cha jamii, watu wanakutazama, wewe ndio unawaanzia, unasema ah, nyie mbona mnachelewa, mimi naanza, fuateni nyuma. Tukiyanyamazia haya, kesho kesho kutwa tutakuwa tunakuja hapa msikitini, safa ya kwanza nzima watu wote wamekuja, nywele rafu rafu zimesambaa sambaa kichwani, wengine watakuja wamevaa hereni, wengine watakuja wanaume wamevaa macheni kwenye mashingo yao, wengine watakuja wamevaa hapo, utakutana safa yote ya kwanza ni timu ya mpira. Huyu kuna jina fulani, kuna jina fulani, kuna safa yote ya kwanza timu ya mpira. Tunakwenda wapi waja wa Allah? Tumche Rabbul Izzati wal Jalal, tumuokope Allah. Mabinti wa Kiislamu, nyie ambao mko huko juu na wamama wa Kiislamu, ujumbe naelekeza kwenu. Mambo ya kuvaa mataiti mjini, mnatembea mnaonesha maumbile yenu. Ukivaa kanzu ambayo imekuacha kubwa, unapeleka kwa tayere, unapeleka inaniacha sana, nibanie kidogo, unapiga silime zile ili iweje, ili wakuone tae zako namna Allah alivyokuumba. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye alikuamrisha wewe uweke hijabu ya kisheria. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Hii ni amri ya Allah, anamwambia Mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa waaminifu, wake wa waaminifu, waambie ya kuwa yudenina alaihinna min jalabibihinna, kivazi ambacho Allah alikimchagulia mwanamke katika Qur'ani, anamchagulia mwanamke avae jilbabi, inamstiri, inatoka juu inateremka chini, anastirika mwanamke. Leo wanawake wetu leo akishavaa nguo iliyokuwa kubwa, kama kwenda kuipunguzisha atatia kasisteme kakamba afunge hapa mkiuno ili mashepu yaonekane mjini. Wewe mwanamke wa Kiislamu unaleta fitna kwa watu. Leo vijana barabarani hawatembei isipokuwa wanapata madhambi ya kutazama vitu ambavyo sio halali kwao kutazama. Mnashindwa kujistiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umevaa kataiti kisha umevaa na kampira juu na kamtandio umefunika kichwa, unaona kuwa ndio hijabu. Hakuna hijabu ya kufunika kichwa tu. Kama mnataka kuijua hijabu ya kisheria, kaeni chini, mtafute ustazi, soma ujue hijabu ya kisheria. Wewe kama mwanamke wa Kiislamu ujue unavaa aje. Haya ni matatizo na ni majanga ambayo tuko nayo kwenye jamii. Allah atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.